Haleluya. Leo nataka usome Hosea. Hosea fungu la pili mstari wa pili. Lakini leo watu one Malaki. Malaki fungu ni la tatu mstari kuanzia mstari wa 8. Neno linatuambia ya kwamba sacrifice ndio huleta chochote unataka. Wengi hujiuliza, mbona mimi nimengojeka? Mbona mimi nateseka? Ndugu yangu, nikwambie, kama unakula fungu la kumi lazima uteseke. Kama utoi sacrifice utateseka. Hatusome kuanzia mstari wa 8. Should people cheat God? Yes, you have cheated me, but you ask, what do you mean? When did we ever cheat you? You have cheated me of the tithe and offering due to me. You are under a curse, for your whole nation has cheated me. Bring all the tithe into the store house, so there will be enough food in my table. If you do, say the Lord of heaven armies, I will open the windows of heaven for you. I will pour out a blessing so great you won't have enough room to take it. Asanteni. Ndugu yangu, wengi hujiuliza, mbona mimi naenda kanisani na nateseka? Mbona mimi natenda mema, natenda sioni tena uovu na nateseka? Neno linatuambia kwamba ile mkono unatoa, ana ule mkono unapea, unatoa usaidizi, unabarikiwa. Kama ni mwokovu na utoi na usaidii, utateseka tu. Kahaba atatoa na atafanikiwa. Mlevi atatoa na atafanikiwa tu. Ndugu yangu, nataka nifunze kuhusu heaven ama kingdom. Inaitangwa aje? Inaitwa yani sequence ya kufanikiwa. Hapa kuna kingdom blessing zinakuanga tano. Kama wewe unafaa kufanya hivi, toa fungu la kumi, toa sacrifice, funga, omba na usome hii neno, hautateseka kamwe. Utajiri uko kwa hii neno, kufilisika uko kwa hii neno, ukahaba uko kwa hii neno, uokofu uko kwa hii neno, chochote unataka kiko kwa hii neno. Ndugu yangu, naomba, anakuomba, fanya hii na kuambia, ifanye miezi kwenda kama tatu, na ukikosa kubarikiwa, ukiwa na ile maisha ulikuwa unaishi ama unaishi saa hii ngumu, usisikize hii station yangu tena, usiingie tena kwa mafunzo yangu. Hakuna yeyote anaweza kuambia hii kama aelewi chenye nasema. Ndugu yangu, tuanzie hapa. Fungu la kumi ndio utoa madeni. Fungu la kumi ndio utoa magonjwa. Fungu la kumi ndio ufanya ile mtunda wako uzae matunda. Neno linatuambia mnafanya kazi kwa nguvu, lakini mfuko yenu imetoboka toboka. Unapanda sehemu kubwa, lakini unavuna kidogo. Kwa nini? Tunamwimbia Mungu kwa fungu la kumi na matoleo yetu. Kuna sacrifice. Sacrifice wengi hawajuangi nini maana ya sacrifice, kwa sababu kuna ile kutoa tu thanksgiving, lakini sacrifice ni kama ile mbegu unanunuanga upande kwa shamba. Mbegu inakuanga, yani mbegu inakuanga kwa mke, ni special. Mbegu inakuanga special kwa sababu ukinunua ni expensive na imewekwa hadi dawa, imesiliwa mzuri. Na ukienda uoshe hiyo mbegu uweke jikoni ukule, utakula hiyo siku na kesho na ishe. Lakini ukiipanda utapata mazao zingine mingi. Sasa sacrifice kwa hivyo, sacrifice ni kile kitu utatoa tu usikie yenyewe nimetoa.
Mimi sina kanisa, sikwambii hivyo ili uniletee pesa ama ulete cha uko nacho. Mimi Gospel Cleaner, nahubiri huko kwa uwanja, nahubiri hapa YouTube, nahubiri huko tu kwa vijiji. Sijaweka kanisa bado. Na kufunza hii ili ikusaidie. Wengi wanaumia, wengi hawajui nifanye nini nifanikiwe. Magonjwa si kwenda rudi, madeni, na kwa si kwa ati ni kwa mganga ama uchawi. Watu wameacha kumtolea Mungu. Watu hawatoi fungu la kumi. Fungu la kumi ukikula tu, shida kwako haziwezi isha. Hilo ni ya Mungu na mapasa. Fungu la kumi si yetu, ni ya kusaidia hao wanateseka huko, hawana chochote cha kukula. Tweni, leteni fungu la kumi, nyumba yangu isikose chakula. Wale wanateseka kwa huko wanalala, wanafaa kuwa wanakuja kanisani mnawapatia chakula. Wanafaa unajengea au wanalala huko nje, au mashushu unaona wanateseka huko, wasaidie na fungu la kumi. Hiyo ndio kazi ya fungu la kumi. Ndio unaona magonjwa, watoto wenye hawajielewi wamejaa kwa mapasa. Nini? Ile sadaka unachukua. Sadaka ni roho, sadaka ni shida za watu. Situmie kwa kazi la Mungu. Ndugu yangu, niko hapa leo nikufunze Kingdom principles za Mungu. Wewe unafaa kuwa unatoa sadaka. Toa fungu la kumi. Funga, omba. Na wengi wanafanyanga kwa hii mfungo. Wengi sawa shida wamewapata ni wanafunga waombe. Mfungo utoi ugonjwa. Mfungo utoi deni kwako. Mfungo unakupatia nguvu ya kupambana na hilo roho inakusumbua. Mfungo inatoa, unajua kama mwili uko na nguvu kuliko roho, roho itatoka iende. Kama roho iko na nguvu kuliko mwili, mwili utaenda chini, roho iwe juu. Yaani nikisema roho ni ile roho ya Mungu. Roho hukaa kwa tumbo. Ndio unaona watu wengi wakiwa na mapepo inakaa kwa tumbo. Ndio unaona mtu akiombewa anashika tumbo kwa sababu roho hukaa kwa tumbo. Sasa umekula umeshiba, roho haina space ya kukaa. Ndio ukifunga umetoa mwili umekuwa chini, roho inaenda juu. Ndio unaona ukipambana unakuwa na urahisi wa kukemea kitu, roho fulani inatoka. Siku moja wanafunzi wa Yesu walimuuliza, walitewa mtoto alikuwa na mapepo. Wakajaribu kukemea ikakataa kutoka. Yesu mwenyewe alikuja alikemea na kutoka. Wakamuuliza, itawezekanaje mtu akemee roho itoke, roho chafu itoke? Yesu akamwambia, itawezekana kwa kufunga na kuomba. Ukifunga umengeni power ya maombi. Ukiomba, usiomba ati unasema mimi naomba ni tajiri. Utajiri uko kwa matoleo. Ukitoa sacrifice ndio inakupatia, inapanda mbegu ya kufanikiwa. Fungu la kumi ndio inafunga milango ya ndeni, milango ya magonjwa. Hii magonjwa zingine ni roho ya umaskini imeletwa ili utoe uishiwe. Madeni ni roho ya umaskini. Unakopa hapa unapeleka pale, unatoa pale unalete hapa. Hiyo ni roho ya umaskini. Inamaanisha na nini? Utoaji. Ukisoma kuanzia New Old Testament, yani Mwanzo hadi Revelation mwisho, itakufunza wenye walifanikiwa nini walikuwa wanafanya. Walikuwa wanatoa, wanafanikiwa. Saa hii mtu akuje huko maishani kuwa amefanikiwa, utasikia wanasema huyu ni devil, hii ni devil alitoa sacrifice. Kama unajua watu wanatoa kwa devil sacrifice wanafanikiwa, kwa nini huwezi toa kwa Mungu akufanikishe? Ndugu yangu, naongelea kuhusu matoleo. Mfungo unakupatia power. Maombi ni communication ya Mungu na mwanadamu. Mungu ni babako. Unamwambia Baba, nataka hii. Baba, mimi unitendee hii. Baba, mimi nifanyie hii. Na naye Baba ametupatia hii kama njia ama kama guidance. Nini tunafaa kuifanya ili tufanikiwe? Ni kipi unafaa kukitenda ili ufanikiwe? Hii neno inakuonyesha njia ya kufanikiwa. Hii neno inakuguide kwa njia ya kuenda kufanikiwa. Na kuna wengine ukiomba leo unataka ifanyike kesho. We fanya ile yako inakuhusu kwa hii Na ufanye yenye hapa imeandikwa, na upe Mungu nafasi ama time ya kukufanikisha, kwa sababu wengi wanataka uombe leo unafanikiwe kesho. Hata ukipanda mbegu unaingojea hadi izae. Usitake upande leo na uvune kesho. Ngojea Mungu atende yake. Sasa fanya ile yake na umpatie nafasi ya kukubariki. Asanteni, sina mengi leo, nafika hapo.